And shine.
Mimi naitwa Juliet, natokea Arusha.
Unatoka Arusha Juliet.
Ndiyo.
Haya, tuambie.
Mungu wa mahali hapa amenitendea.
Ndio.
Nilikuwa sifuatilii maombi ya nani ya Arise and Shine.
Ulikuwa ufuatilii?
Ndiyo.
Ah.
Mama mkwe wangu akaniambia unateseka nini?
Ndio.
Wewe nani ujiungamanishe na maombi ya Mwamposa?
Aha.
Nikamwambia ni wa kweli kweli? Akasema
Ukasema ni wa kweli huyu?
Akasema ni wa kweli kweli? Akasema Nikasema haya. Nikaja akatuma mafuta kutoka Bukoba akaniletea huko.
Ndio.
Nikayatumia. Kuyatumia nikasema mbona nikiyatumia naanguka?
Ulikuwa ukipaka unaanguka.
Ndio.
Unaangukaje?
Naanguka tu.
Ukichukua tu kipaka unaenda chini.
Najikuta tu nimeanguka.
Aha.
Nikasema hebu ngoja nijiungamanishe nione.
Ah.
Nimekaa nikajiungamanisha jioni. Mume wangu akaniambia una imani? Nikamwambia nina imani.
Aha.
Nikaanza kufuatilia mwezi wa 4, nikafika wa 7.
Ndio.
Nikasema huu wa 7 mkesha wa kuvuka na changu, nataka niangalie Mwamposa kweli ni wa kweli.
Kama Mwamposa ni wa kweli,
Ndio. Nikajiungamanisha, nikamwambia mume wangu mimi leo sitoki hapa maombi mpaka asubuhi najiungamanisha.
ule mkesha kama huu, ule mwezi wa 7 ukakesha na sisi.
Ndio. Ndio. Ndio, nikasema sitoki hapa mpaka asubuhi saa 2 watakapoondoka na mimi ndio nitaondoka.
Aha. Ndio. Ile asubuhi.
Ndio.
Aha.
Basi nikajiungamanisha mpaka asubuhi. Kujiungamanisha mpaka asubuhi nikaamka. Kuamka kwenda nje nikakutana na paka kubwa amekufa.
Nje ya nyumba yako paka limekufa.
Ndio. Ndio.
Umeleta picha yake.
Ndio.
Ziko hapa. Ukamkuta asubuhi amekufa nyumbani.
Ndio.
Aha.
Nikamwambia mume wangu njoo uone huku nje.
Ah.
Nimeshamkamata mwizi wangu.
Umeshakamata mwizi.
Ndio.
Ulikuwa mkesha ukamata mwizi.
Ndio.
Aha.
Akaja akaniambia, he, amekufa. Alikuwa bado hajamalizikia kufa. Mume wangu akasema ngoja tuchukue mafuta tumwagie tena.
Mkamwagia mafuta kidogo.
Tukamwagia mafuta kidogo. Akafa pale pale. Nimekaa kidogo, mume wangu akaniambia, mume wangu, mke wangu, mbona kama naona madhabahu ya Mwamposa ni nzuri?
Ndio.
Nikamwambia kuna nini? Akamwambia tumepata gari kiurahisi kabisa.
Gari kirahisi.
Ndio. Tumepata gari, nimekununulia gari ya kutembelea kirahisi kabisa.
Hiyo hapo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Ni gari gani hiyo?
Volkswagen.
Vox. Ai. Na waachilia upako wa kuendesha magari yenu.
Amen.
Aha.
Nikakaa kidogo, mume wangu akaniambia, mke wangu, lakini sasa hivi sina kazi. Nikamwambia hamna shida, tutaomba tena tutapata kazi nzuri tu, kazi nyingi zitakuja mpaka zitazidi.
Aha.
Nikakaa nikamwambia lakini tumsubiri kongamano la Mwamposa ili analokuja nani kutembea huku Arusha, kuja Arusha.
Arusha,
Akaniambia kweli? Nikamwambia eh. Akaniambia unaandika nini? Nikamwambia mimi nataka niandike lori la biashara.
lori la biashara.
Ndio. Nikamwambia nitaandika maombi yote 12, lori la biashara, lori la biashara. Akaniambia sawa mke wangu, na mimi nitajiungamanisha nyumbani.
Ukaandika.
Nikaandika.
Aha.
Kuandika, tumekaa siku ya kwanza, ya tatu, kongamano la siku ya 6. Akaniambia mke wangu tayari. Nikamwambia ndio.
Tayari.
Nimepata lori kiurahisi kabisa.
Ndio hilo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi mazuri. Na wewe pokea. Yaani ndani ya siku 6 baada ya kuandika imetendeka.
Ndio.
Umefurahi. Mume wako yuko wapi sasa?
Nimefurahi sana. Yuko nyumbani ananisikiliza.
Anakuangalia.
Ananiangalia.
Mwambie baby I love you.
Baby I love you.
Mwambie neno zuri lolote unalotamani.
Baby nakupenda. Nimekuja kuchukua upako hapa.
Amen.
Amen.
Pokea baraka na kibali, nyota yako ikang'ae. Bless you. Na mume wako mkastawi zaidi. Amen. Pigia Yesu makofi. Nani mtenda miujiza? Arise. Arise.